Naam.
Pole kwa mchezo. Karibu kwenye mkutano wa wanahabari uweze kutoa tathmini ya mchezo ulikuwaje. Karibu kifundi.
Asante sana. Ni kweli nimepoteza mchezo dhidi ya Young Africans. Mechi ilikuwa ngumu sana kwa upande wa kwetu. Ukiangalia mambo makubwa matatu yametuathiri sana. Jambo la kwanza ni kubadilishwa kwa ratiba. Tulikuwa tunajua mechi iko Jumapili, lakini ratiba imerudishwa nyuma, tumecheza Ijumaa leo. Tumetoka safari baada ya kucheza na Geita, mechi ilikuwa ngumu, tumepoteza. Bado tukawa tuna focus at least tupate pointi moja kwenye game ya Yanga, lakini uchovu wa safari umechangia vile vile. La pili ni tukio ambalo lilitokea kwa mwalimu wa kwetu, kisaikolojia ya wachezaji, concentration imeondoka kabisa. La tatu, demand ya Yanga. Yanga wanahitaji ubingwa, hata approach ya game ilikuwa tofauti walivyokuja leo na game zingine, na all in all makosa tuliyofanya, tumepoteza game.
Sawa, ningependa kukaribisha maswali kwa wanahabari, maswali matatu kwa mwalimu kuhusu mchezo.
Yep.
Karibu.
Mwalimu, mpo kwenye nafasi ya mwisho kwenye msimamo, pointi 21, mmebakisha michezo mitano kama sijakosea.
Yeah. Loud up, loud up.
Mmebakisha michezo mitano kama kabla ligi kumalizika. Kuna matumaini yoyote ya kuiona Mbeya City msimu ujao kwenye ligi kuu?
Ya kwanza klabu yangu ni Mbeya Kwanza. Tusiishi maisha ya kukata tamaa. Mimi sipendi hivyo. Kwenye maisha lazima upambane mpaka dakika ya mwisho. Tuna point 21 kweli, tuko nafasi ya mwisho, lakini bado tunaweza kupata nafasi ya playoff kama tutafanya vizuri kwenye game zilizobakia. Kigumu ambacho kinatudisturb sasa hivi ni kwamba bado psychological wachezaji hawako vizuri. We need them to put concentration much on the game, na naamini tunaweza kufanya vizuri. Hatuwezi kata tamaa, tutapambana mpaka mwisho.
Swala pili kwa mwalimu kuhusu mchezo.
Kocha, matokeo haya yanakufanya uwe na, naweza kusema ni adhabu, kwa sababu utatakiwa ushinde kila mechi katika kila mechi zilizobaki ushinde ili upate matokeo kufanya ubakie katika nafasi. Safu yako ya ulinzi unafikiri itaweza kuhimili ya mechi zilizobaki? Kwa kweli leo imeruhusu magoli 4.
Ya, mimi siwezi kuiataki safu yangu ya ulinzi sababu ndio niko nayo. Sasa nikiattack saizi hamna usajili, nani aje kucheza? Itabidi niendelee na wao tu, niwe na solve problems zinazotokea basi. Na hata ukiangalia quality ya Yanga na timu ya kwetu, they are two different team. Hiyo lazima tu put in consideration. Vijana wangu ni upcoming, tumefungwa, basi makosa yaliyotokea, kazi ya mimi kama mwalimu nikaa solve. Hilo ndio kubwa.
Swala tatu na la mwisho.
Kocha, hongera kwa mchezo, lakini pia tumeona kwamba kulikuwa kuna kosa muunganiko kati ya beki, washambuliaji pamoja na viungo. Je, unahisi tatizo lilikuwa wapi?
Ya, unaweza ukatazama hivyo, lakini kila mwalimu ana falsafa ya kwake na uchezaji wa kwake. Siwezi kucheza kama Yanga wanavyocheza kutokana na aina ya wachezaji. Mimi nimekuja na kitu ambacho tunasema tukabe chini, tusiwape nafasi Yanga kucheza. Huu ni uwanja wa kwao, huwezi kuja hapa ukafunguka sana, utapigwa nyingi hapa. Najua utafungwa goli nyingi sana hapa. Lazima uje na strategy ambayo wewe itakulinda. Hata ukiona nafasi ambazo Yanga wametengeneza za magoli zilikuwa nyingi baada ya sisi kufanya open game. Tulikuwa tume close game muda mrefu kwamba tufanye low pressure defending, yani tushambulie sana, tuchezee eneo la nyuma na katikati ili wasipate nafasi ya kucheza mipira nyuma yetu. Magoli mawili ya kwao tumefungwa baada ya kufunguka na kusogea sana. Magoli mengine ni cross ambazo tulifanyia sana kazi jana kwamba tusiruhusu, sababu strength kubwa ya Yanga iko pembeni. Kwa hiyo team coordination ilikuwa inatembea kufuatana na strategy ambayo tumeiweka. Huwezi kucheza kama timu fulani inavyocheza, lazima uangalie strength ya kwao na weakness, then you can employ your tactic and strategy which you want to play. Sio umenielewa eh?
Last question.
Yeah.
Swala la mwisho.
Yep.
Baada ya mechi hii, Yanga unaipa asilimia ngapi leo?
Mimi sio msemaji wa Yanga, it's better to ask Young Africans. Thank you very much.
Asante mwalimu, karibu tena.
Yep. Asanteni, asanteni sana. Yeah.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.